Unaweza kutamani ukazaa na mtu kama Mwambino, mtoto atakuwa na, kuna vitu vingine kama mjiangalie. Kwa hiyo Poshy nakwambia mimi siwezi kumdimu Mwambino, ana style ya wanaume anaowataka. Kwa hiyo ukiniambia hicho nakataa. Kuhusu dada yangu, of course nilienda ustawi kwa nia njema, kwa sababu nyinyi wabongo mmezoea kumuona mtu mpaka amefikia tamati pale ndio mnaanza kukimbia ustawi wako wapi. Lazima tuwai tatizo kabla halijawa kubwa. Changamoto ya afya akili imekuwa kubwa. Msongo wa mawazo umekuwa mwingi. Watu wengi wanapata changamoto kupitia misongo ya mawazo, wanafanya maamuzi magumu. Watu wanajiua, watu wanajichinja, watu wanawaua watoto, wanaua watu wanaozunguka kwa sababu ya changamoto ya afya akili au msongo wa mawazo. Anachopitia dada yetu, nyinyi mnaweza mkachukulia taratibu. Mimi sikumzoea kumuona Zuchu kuandika DM kama Insta story kama zile. Sio staili hiyo. Sio mtu wa kiki wa hivyo. Nikaona kabisa na changamoto hapa. Huyo tayari wamemuumiza kisaikolojia. Wanasema psychological torture. Kwa kimbilo langu nimeenda ustawi wa jamii wamuite, wamsaidie, lakini wamuite na mtu wake wa karibu Mwambino, waongee naye. Why anamuumiza kila wakati? Lakini hata hapo wamuite Poshy, wamuite Harmonize, kwa nini mnamnyoshia kidole huyu kila saa? Hata ukiona top 3 watu maarufu wakubwa na kusema wewe, anaweza kawa affected yule. Kwa ili kuwahi tusubiri matatizo, ndio maana nimeenda ustawi wa jamii wamsaidie. Nimeenda kuomba. Na wamefurahi sana nilivyoenda, bakasema MWIJAKU, watoto wangekuwa kama wewe ingekuwa vizuri. Ingekuwa vizuri kwa sababu tunakwenda kutokomeza changamoto kubwa. Hatujui anapitia changamoto gani. Tusisubiri mtu mpaka apate matatizo makubwa ndio tukaripoti. Kuripoti pale sio dhambi, narudia tena. Hata wewe ukiniona MWIJAKU bwana mbona simuelewi? Nenda ustawi wa jamii wataniita. Bwana kaa kitako. Wale ni wataalamu wa saikolojia. Akiongea anajua una changamoto gani.
ST Bongo, nyumbani kwanza.